Yeyote anayetazama nyota, kuna wale watazama nyota, kuna wale washihiri, kuna wale wanaosijua wanaenda na mwezi, uwe na uhakika ni chukizo mbele za Bwana. Kwa nini mtu ahamishe imani yake kutoka kwa Mungu aende kwenye mwezi? Kwa sababu Mungu alipoumba haya maumbile, wapendwa, ya angani, kuna nguvu aliweka ndani yake ambayo inaweza pia ikamsaidia mwanadamu. Yaani mwanadamu ashirikiane na Mungu na kuweza kuviamuru vile vitu ambavyo Mungu ameviumba kwa ajili ya kumpa mwanadamu assistance. Sasa ukihamisha imani yako kutoka kwa Mungu ukaanza kutazama nyota, uwe na uhakika Mungu hana amani na wewe. Mungu anataka umwamini yeye, lakini ujue pia kuyaamuru maumbile angani yakusaidie. Yesu alipozaliwa, Biblia inasema wale mamajusi kutoka mashariki ya mbali walifika Yerusalemu, wakasema tuliona nyota yake nasi tumekuja kumsujudia. Maanake ni nini? Nyota ni kitu ambacho kiroho kinaweza kukusaidia, kwa sababu tu hujui. Waganga na wachawi wamefanya waliofanya. Ndio maana usikia sikilizo wanasema nimeibiwa nyota yangu. Mungu anaposema usije ukaabudu jua, mwezi na vilivyo katika jeshi ya mbinguni. Mbingu ni lango na limebeba hivyo vitu, na ndio maana tunahitaji kujifunza hivi vitu ili tunapokuwa watu wa rohoni tusije tukapelekwa na upepo wa ulimwengu huu.